Ni moja kati ya joint ambazo zilikuwa kali sana, alafu zikaleta story nyingi kwenye ile cover ile ya mzazi.
Kushinda muziki.
Yaani hii unajua hii ngoma ndo ile ambayo Ben Pol alitoa cover fulani hivi bwana. Umesahau na wewe mdogo wangu?
Okay, haya haya.
Au nataka mpaka niongee eh? Watu ubunifu fulani aliufanya katika cover yake ya hii ngoma.
Yeah. Okay.
Sawa, mafuta mafuta nini, stories zikawa nyingi na vitu kama hizo.
Mm.
Lakini by the way tumefurahi leo kuwa na King of R&B Ben Pizzi, Ben Pol.
Uh-huh.
Karibu sana mzazi.
Nashukuru sana sana, poa kabisa, good vibes na energy ya kutosha humu ndani.
Mambo vipi? Mambo yanaenda eh? Au sio?
Nashukuru, nashukuru, shukran.
Tumefurahi sana mzazi. Lakini kuna ushauri hapo umempa bonge la nyawa back to back, ila na wewe nowadays nimeona kama kasi fulani hivi mzazi imepungua kidogo hivi.
Mhm, mhm.
Yani kweli nimekaa kama miezi 7 hivi sijatoa wimbo rasmi, umeona.
Ya.
Mhm.
Na sasa unajua nimemshauri hivyo kwa sababu ukikaa gap kubwa afu ukaja kutoka, lazima hiyo comeback yake iwe na mtaji, au sio bwana?
Ya. Hatari.
Mhm.
So mimi nilikuwa na shughuli, nilikuwa nafanya mambo mengine, research nini, umeona, michongo yangu mingine.
Okay.
So nikawa nafanya michongo, lakini najua hapa nitakaporudi lazima nina muziki mzuri na picha kali au vipi.
Okay.
So katika siku za kawaida za maisha ambazo najua siwezi kufanya vitu vikubwa, nitatoa muziki labda kila miezi miwili mitatu. So sitaki kuacha gap kwa sababu najua labda
Okay.
Mhm.
sina mchongo mkubwa nimefanya au nini. Umeona? So ushauri wangu kwake, kwa sababu na hivyo alivyosema hana management hana nini, release muziki, toa hata ma mixtape hata nini mtaani hivi, watu wanne watano wakipata, ndio humo humo dude linakuja, dude moja linaitika, linasambaa, unashangaa kitita hicho, mambo yanakaa vizuri.
Yeah, sure. Mambo yaweze kwenda. Okay. Yeah. Alafu ngoma ambayo wewe uiamini watu wanaweza wakaipokea vizuri.
Kabisa.
Kabisa ya.
Okay. Mtala Nawe nasikia imeripotiwa na YouTube. Tatizo ni nini?
Ntala Nawe
Yeah, Mtala Nawe.
ina mkanganyiko kidogo kwa sababu Sedo, producer anaitwa Sedo, producer wa
Okay.
Mhm, mhm.
Kenya, alinipigia mimi simu akaniambia nina wimbo hapa nataka ufanye nyimbo mbili.
Yeah.
Umeona? Sasa mimi nilikuwa busy busy mambo mengi. Akanitumia afu akawa ananicheki sana.
Okay.
Nyimbo zilikuwa zimeimbwa kabisa, verse zote na chorus nini. Nikasikiliza nikasema nyimbo sio mbaya hizi. Nikafanya ile Ntala Nawe na ule wimbo mwingine. Umeona? Sasa akashangaa, akawa excited nini, unajua hatu mix nyimbo tu to release, akawa busy.
Yeah.
Umeona? Nikamwambia basi mimi na mix huku na kumaster. Si bongo hapo akina Cheese and Brain wanajua ku mix ku master muziki vizuri.
Mhm.
So
Yeah, sure.
Mhm.
nika mix nika master, nikamwambia bwana mzigo huu uko tayari nini to release, poa poa, tuka release.
Yeah.
Kumbe ule wimbo ye mwenyewe, yes, amenitumia ile demo imeimbwa. Mimi nilijua ni yeye ndo ameimba.
Mhm.
Kumbe kuna mtu mwingine tena ambaye ndo ameimba na ndo ametunga.
Okay. Ameimba.
Kwa hiyo alikuwa ni kama mtu wa kati, producer sijui vipi.
Noma.
Wakaja wakashindwana huko mbele. Umeona? Kwa hiyo yule mtu ndo akaja kusema, oh bwana, huo wimbo Sedo amekupa lakini wimbo wangu sijui nini. Yaani hivyo ikaleta mkanganyiko mwingi sana.
Okay.
Umeona? So afu na yule mtu ndo akasainiwa sio na management nyingine nini. Kwa yani ilikuwa ni kwa mimi nikawa ugomvi wangu na Sedo kwamba kwanza umeniingiza chaka,
Yeah.
Mhm.
Yeah.
umejifanya wimbo umetunga wewe.
Alafu kumbe kuna mtu mwingine ndo ana hiyo hatimiliki.
Umeona? Yeah, so hiyo ndio hiyo.
Ngoma yako ya Wai ilikuwa ni ngoma kubwa sana katika ngoma ambazo umewahi kuzifanya ambayo ulimshirikisha Harmonize mzazi.
Nashukuru. Harmonize, yeah, nashukuru sana.
Story ilikuwaje mpaka ukaamua kumshirikisha Harmonize?
Kwanza ni siku moja nilikuwa Arusha, hapo bwana, nilikuwa Arusha kwenye hoteli nini, nimejirecord video moja, niko kwenye corridor hivi na nacheza ule wimbo na nani Why.
Yeah. Why, yeah.
Kwa sababu nilikuwa nimesha record umeisha, nimefanya verse mbili nini, Shady Clever ndo ameproduce.
Mhm.
So nikawa najirecord, nimemwambia mshikaji wangu ni record, nachukua ma action nini, record tu na simu.
Yeah.
Nachukua ma action nini kama na hisia huku ule wimbo una play chini. Nikapost Insta, Harmonize akaona. Akaniandikia DM, da mwanangu, hii ngoma gani? Nikamwambia hiyo ngoma haijatoka. Da, hebu nitumie mwanangu. Nikamtumia, akasema i. Da mwanangu, ama nyimbo ya hivi mwanangu kupata verse ni rahisi kinoma mwanangu. Yani da. Da, mimi nachora hii. Futa verse ya pili mwanangu, mimi nikae hapo. Nikamwambia poa. Akaniambia basi futa pia na pale Instagram mwanangu, kwa sababu ili iwe exclusive nini.
Mhm.
Yeah.
So nikaiondoa pale, umeona. Nikasema ni kitu kizuri. Unajua mtu aki reach out kwako mfanye kitu, unajua anaweza kutoa bonge la balaa kwa sababu
Yeah, sure.
Okay.
kitu amekifeel kuliko mambo ya kumtafuta nini.
Mhm.
So tukarecord ngoma, ndio hivyo ikatoka.
Yeah.
Tukaingia kwenye mambo upande wa biashara, tulifanya kimizuka.
Yeah, sure.
So tukaingia kwenye business, tukaangalia video tunafanyaje na nini na nini. Akasema mimi nataka kulipa video, unipe ngoma niweke channel yangu.
Okay.
Nikasema that's fine.
Okay.
Unajua, so ni business ya.
Okay, turudi hapo hapo kwa Harmonize. Hivi ni kweli Harmonize na Sheta wanamsumbua sana Anerlisa DM?
Hawamsumbui kusema kweli. Na watu wengi sana walichukulia vibaya.
Yeah.
Lakini DM ni kitu cha kawaida tu. Sasa mtu kama yule namba yake kupatikana ni ngumu. Hata mimi mwenyewe mtu namba yangu akitoa tu hivi hivi naweza nika mind, umeona?
From nowhere to, yeah, sure.
Lakini mtu huyo huyo ambaye anataka namba yangu akiniandikia DM kama ana proposal nzuri au ana mawazo mazuri, nitampa mwenyewe namba yangu. Naambia, da wewe mwanangu, chukua namba yangu nipigie Jumatatu. Unaona?
Yes.
So watu walimtafuta, you never know, labda mtu mwingine anaweza alikuwa na proposal au nini, akataka kufanya album launch.
Kazi nini ya.
So yule mwanamke ni mfanyabiashara bwana, huwezi kuzuia watu wasimwandikie.
Sure. Sure.
So mimi niliulizwa majina niliyoyaona ya watu maarufu kwenye DM.
Yaona kwenye DM yake.
So niliyataja tu randomly.
Okay.
Kwani Anerlisa ni boss lady fulani hivi?
Hakukuwa na ubaya.
Yes, boss lady fulani mkali sana, hatari.
Ah, basi wabongo hapo.
Ajambo lakini.
Watu wanaweza kuwa walikuwa na proposal, jamani, mbona mnawahukumu washikaji?
Sasa si ndo maana Ben Pol nimeuliza kama boss lady shemeji, sasa si labda watu wana proposal zao pia.
Labda na kwa sababu anafanya biashara na unajua.
Yeah. Fanya biashara.
So na maji yake, product yake zile ambayo amecheza Rambo, Van Damme, Arnold.
Rambo, yeah.
Yeah, wamechukua na mastaa wote.
Sasa unajua kufanya ule wimbo ni kama Expendables. Kuwachukua wale watu wote kwanza na pressure yao kudeal nao ilikuwa ni kitu ambacho kusema kweli sikuwa nakitaka kwa muda ule, sitakudanganya. Nikasema tu hii ni vibe, good vibe, acha tu release. Lakini sasa hivi waanze kutafuta mashida, waanze kupambana na Nandy, waanze kupambana na Vanessa, waanze kupambana na Roma.
Bana. Yeah. Kila mtu time yake uikamate.
Hata kama una team lakini hiyo ni pasua moja hatari sana.
Sure.
Labda ningekuwa Sony au Universal, unajua kwamba ningeweza kufanya, lakini tulifanya tu kivibe, mzuka
Yeah. Yeah. Kuna kipindi mzazi ulikuwa na routes nyingi sana za Friends.
Alright.
Kulikuwa kuna mchongo gani kule?
yeah. Ufaransa nimeenda mara ya kwanza, nilienda kwa ajili ya charity.
Yeah.
Niliitwa na association inaitwa Maua Association. Kwa hiyo nilienda kwa ajili ya charity na kulikuwa kuna function pale ubalozi wa Tanzania pale Ufaransa, Paris. So hiyo ndo safari ya kwanza. Safari ya pili nilienda na mchumba wangu kwa ajili ya matembezi tu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo hivi mlikutana vipi na Anerlisa? Mimi nataka kufahamu.
Umbea tena.
Mlikutanaje kutanaje?
Tulikutana kwenye press conference mwaka jana. Nimeenda pale Kenya, nilikuwa naenda mara nyingi kutoa wimbo, kufanya interview, kufanya media tour nini, show sometimes.
Yeah.
So nilienda kwenye press conference na yeye alikuwa pale. Umeona? So unajua ile press conference imeisha na mingo mingo nini, ndio tukawa tunaongea. Yeye alikuwa ananijua, mimi nilikuwa bado simfahamu. So hivyo tuka click tu kama wana, kama washikaji. Mimi nilikuwa simjui.
Okay.
Kwa alikuwa ni moja ya mashabiki zako ambao anakufuatilia.
No, yeye alikuwa kwa sababu rafiki yake ndo alikuwa ameandaa ile press.
Okay.
So akaa kama amekuja naye, alafu pia na I think maji yake alikuwa amesponsor sijui ile function, something like that.
Yeah.
So yeye alikuwa pale.
Mimi nataka kufahamu mzazi, baada ya wewe kuwa una date na Anerlisa, yeye ni Mkenya, wewe ni Mtanzania. Sasa yani ile connection na Wakenya, wasanii wa Kenya sasa hivi umepenya penya vipi? Yani ukaribu ukoje?
Uzuri ni kwamba mimi pale Nairobi, pale Kenya nilikuwa karibu tayari na wasanii, wadau nini. Nishaenda Coke Studio, nishaenda kufanya mashow pale, umeona ma club tour. Mwaka juzi tulienda na Darasa pale tukapiga show moja kubwa sana.
Okay.
Viingilio vilikuwa sijui dola 200 sijui nini. So nilikuwa tayari niko attached.
Yeah.
Nikienda kule nikitaka kufanya media tour nini faster nini kwa hivyo. So kwa sasa hivi ukaribu umezidi kuimarika, watu wazuri wameongezeka na pia watu wabaya pia hawakosekani, lakini ndio maisha, umeona.
Yeah. Ah, kosekani. Okay.
So hivyo naona ni sio kama labda yeye baada ya kuwa naye ndo watu nimeanza kufahamiana nao. Watu tunafahamiana, makolabo yashafanyika huko nyuma nini.
Yeah. Okay, sasa tuitambulishe track yako mpya.
Ya wapo
Wapo, tunafahamu sehemu nyingine imetambulishwa, lakini kwetu sisi ni mpya
Wapo ya.
kwa mara ya kwanza.
Nashukuru.
kwa mara ya kwanza. We bless watambulishe wa Tanzania kwa sababu naona mna time yetu pia inakatakata.
Yeah.
Fantastic.
Okay.
DJ.
Bempo Bempize bwana, mzigo wangu mpya wapo. Mimi napenda kuita ni furushi, furushi la wapo.
Yeah.
Umeona hapo, enjoy. Nashukuru kwa mapokezi mazuri mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yes.
Video iko YouTube, weka maoni na unaisikiliza hapa kupitia Bang.
Bang.
Na Pro24 DJ.
Enjoy.
Twenze tu.
Upendo mkubwa.
Watu wako na mimi kuanzia 2010 mzazi. Kwa nashukuru naelekea miaka 10 sasa, yani very soon nitakuwa na miaka 10 kwenye mziki.
Yeah.
So nashukuru kwa upendo wenu.
Yeah.
Mimi sitoangusha na mambo mazuri makubwa yanakuja.
Okay.
Umeona, na hivyo niwekee maoni pale, maoni ya wapo.
Yeah.
Weka maoni yako pale YouTube, Instagram I am Ben Pol, Twitter I am Ben Pol. Au vipi bwana, tuzidi kujenga mziki wetu. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. So right now tunarudi kwake DJ Fantastic, au sio eh? Lakini kama una chochote pia kwa Ben Pol, kama ambavyo amekuambia, endelea kuisupport popote kule, na interview hii hapa anytime kuanzia kesho tunaiweka kwenye YouTube channel yetu.
YouTube channel yetu
Right now hapa tunapata pata mapicha na King of R&B. Unajua huyu ndo King.
wa R&B Bongo Tanzania.
Yeah, wewe unamjua King mwingine nani?
Simjui.
Sasa kwa mfano.
I am Ben Pol.
Yeah. I am Ben Pol, wewe ndo Ben Pol kwa. Ah, umetaja hadi jina lake la Instagram.
Jamani, si ndio anapojiita?
Okay, haina noma. Basi poa, DJ Fantastic, turudi kwako mzazi, alafu tuendelee na mpango wa mapicha picha hapa ndani.
Yeah.